Karibu sana ndugu mtazamaji wa Butoke-Media, na leo tutaendelea kujifunza somo lingine. Leo tutajifunza kuhusu mafunzo yanayotokana na hadithi ifuatayo. Hapo zamani za kale alikuwepo mtoto wa mfalme na rafiki yake. Yule mtoto wa mfalme alikuwa anapenda kuwinda wanyama porini, na yule rafiki yake alikuwa ni rafiki ambaye wanafanya kazi za namna moja na wana share interest. Kwa hiyo wote walikuwa wawindaji. Siku moja yule mtoto wa mfalme alikuwa amepata majeraha kwenye mkono, anavuja damu na mkono unamuuma sana. Akaenda kwa rafiki yake kumwambia kile kilichomsibu, akasema, jamaa yangu we, nimepata jeraha kwenye mkono na mkono unaniuma, na kama unavyoona hapa siwezi hata kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, damu zinanitoka, naumia. Cha ajabu yule rafiki yake akamwambia kwamba ese, umeumia mkono, una bahati sana. Yule rafiki yake akasema, yule mtoto wa mfalme akasema, nina bahati kwa namna gani? Mbona nimeumia mkono na damu zinanitoka na ninapata tabu kwa maumivu, alafu wewe unasema nimebahatika kwa namna gani? Rafiki yake akarudia kusema, bwana, mshukuru Mungu, una bahati sana. Yule mtoto wa mfalme alikasirika baada ya kuona ni kama anafedheheshwa, hapewi pole ya kile kilichomsibu, kwa kuwa ni mtoto wa mfalme na nyumbani kwao kuna nguvu na ulinzi na iko jela ya kufunga watu wanaofanya makosa. Aliamuru wale walinzi wa baba yake, wale wanaokaa kule jela wamchukue rafiki yake na wamfunge kwa kuwa amemdhihaki na kumtamkia maneno ambayo hakuyapenda. Basi wale walinzi wakamchukua wakaenda kumfunga rafiki yake jela. Na yule rafiki yake alipokuwa jela, yeye akaondoka akarudi kwenye majukumu yake ya kila siku, akachukua podo la mishale na akaingia porini ili kuwinda. Alipokuwa porini akiendelea kuwinda, alimuona mnyama fulani mzuri ambaye alichukua podo la mishale na akampiga yule mnyama kwenye ubavu. Lakini bahati mbaya yule mnyama hakudondoka pale pale na kufa. Akawa anajaribu kujiokoa, akawa anakimbia sana kwenda kujiokoa. Kwa hiyo ule mshale ulikuwa haujatoka kwenye ubavu na yule mnyama alikuwa bado anaendelea kukimbia ili ajiokoe. Yule mtoto wa mfalme akaendelea kumfukuza kwenye uelekeo ambao yule mnyama alikuwa anampeleka, na ikatokea yule mnyama amekimbia umbali mrefu sana, na yule mtoto wa mfalme hakuchoka, aliendelea kumfukuza kadiri ya uwezo wake. Lakini walifika mahali ambapo yule mnyama alivuka mpaka mipaka ambayo yule mtoto wa mfalme alikuwa amezoea kuwinda, wakaingia mpaka kijiji kingine. Walipoingia kule kwenye kijiji kingine, yule mtoto wa mfalme akawa amepotea. Mnyama haonekani, lakini na yeye pia ameingia kwenye kijiji ambacho hakijui. Ameingia kwenye misitu minene katikati ya mazingira ambayo hajayazoea. Kilichotokea ni kwamba akajikuta yuko amezungukwa na kundi la watu wasiowafahamu, watu ambao wanakula watu. Ni wale watu jamii za watu wanaokama porini na wanakula hata binadamu wenzao. Kwa hiyo alizungukwa na kikosi cha watu wasiowafahamu waliokuwa wana sura za kutisha, na akashangaa anafungwa mikono, anapelekwa kufungiwa kwenye kizingiti fulani. Na baadaye wale watu wakaenda kufanya mjadala pembeni, na mmoja wao wakatumwa kuja kumchukua ili wambebe na wakamle nyama kama ilivyokuwa desturi yao. Yule mtu alipofika akaanza kwanza kutamaki, akaangalia namna ambavyo anatakiwa afanye kwa yule mtoto wa mfalme, lakini akashangaa kuona sehemu ya mwili wake pana jeraha, kuna damu zinavuja. Na pale pale akamwambia kwamba sisi ni watu ambao tunakula watu na malkia ameniagiza nije nikuchukue ili tuende ukaliwe nyama leo, lakini kwa sababu ya jeraha nililokukuta nalo ni ngumu sana kukupeleka ukawe chakula cha leo, kwa sababu sisi huwa hatuli mtu ambaye ana jeraha. Tunataka mwili ambao hauna dosari yoyote. Hilo ndio sharti letu. Na kwa hivyo una bahati sana kwa sababu mwili wako una jeraha na hatuwezi kula mtu kama wewe. Akamfungua na yule mwana mfalme akaachiwa, na kwa kuwa amebahatika kuliwa akatoka mbio sana kwenda kutafuta ili arudi kwao.
Na katika kupambana akabahatika kutokea kwenye pori ambalo lilimuongoza kwenda mpaka kwao, kwa kuwa alipotea. Alipofika kwao, kitu cha kwanza alichokifanya alikimbilia kwenye ile jela ambayo wamemfunga rafiki yake, na alipofika kule akamwambia kila kitu kilichotokea kule porini. Akamwambia, bwana, nisamehe kwa sababu nilikufunga ulivyoniambia kwamba nina bahati, sikuwa nimekuelewa. Nimekuja kugundua kumbe kweli mimi nina bahati sana, kwa sababu leo ni hii nimepotea katika uwindaji na nimeingia kijiji ambacho walitaka kunila nyama yangu, na lakini walipogundua nina dosari ya kovu wakasema sitakiwi kuliwa na nikaachiwa kuja huku. Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa nabii wa maisha yangu ulivyoniambia kwamba nina bahati, sikujua, nisamehe sana, nakufungua na naomba unisamehe kosa hili. Lakini tena cha ajabu, yule rafiki yake akamwambia kwamba hapana, hupaswi kunisamehe wala kuniomba msamaha kwa sababu mimi pia nina bahati sana. Akamuuliza yule mtoto wa mfalme, una bahati kivipi? Akasema, nina bahati sana kwa sababu mimi pia ni rafiki yako, na unajua mimi na wewe wote ni wawindaji, na ulivyoenda kuwinda umekutwa na hayo masaiba yaliyokupata, na ukinitazama mimi sina kovu lolote, na ukweli ni kwamba kama sina kovu lolote leo hii mimi ndio nilikuwa chakula cha hao watu huko porini. Kwa hivyo nina bahati kwa sababu ulinifunga na kuniweka hapa ili nisiende pamoja na wewe, nisije mimi nikaliwa na wewe ukaachiwa ukarudi mzima kama ulivyorudi leo. Na hadithi hiyo inaishia hapo. Nini cha kujifunza? Ni kwa sababu tujifunze kwamba kwenye maisha mambo mengi yanayotupata huwa yanabeba vitu fulani vyenye maana, lakini kwa sababu huwa hatujui maana ya vile vilivyofichwa, huwa tunalalamika na kuhuzunika sana kiwango ambacho tunakufuru Mungu au kudhani kwamba sisi ndio tuna matatizo makubwa zaidi kuliko wengine. Lakini mambo mengi yanayotupata huwa yanabeba na sababu ndani yake, na sababu nyingine huwa nzuri zaidi za kutuokoa na kutufunika kwenye hatari kubwa sana ambazo macho yetu ya kawaida yalishindwa kuziona. Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Na hivyo imetupasa kusema asante wakati wa maumivu, asante wakati wa mambo magumu, asante wakati wa starehe na raha, na asante kwa kila wakati, kwa kuwa hata kama wewe hujui kwa nini, Mungu anajua ni kwa nini anakupata hayo yanayokupata. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafundisho yetu hapa Butoke-Media, na nikuage kwa sasa. Bye bye.